Nimetambua kuna namna ambavyo tunapokuwa kwenye management tunajifunza vitu vingi. Sasa hivi tupo kwenye distribution company kubwa, Warner Music Group na hizi Ziki na watu wote. Lazima udistribute mziki wako for siku 14. Wao wana time limit, baada ya hapo mtaikuta. So from next week it's going to be like party time.
One among the biggest thing ambacho kilikuwa kina trend kwenye mitandao ya kijamii, tunafahamu kabisa kuhusiana na masuala ya Diamond Platnumz kuweza kuingia mkataba na Warner Music Group ambapo watasimamia kazi za Diamond Platnumz kwa upande wa Afrika, ambapo hawa basi wao wana manage kwa upande wa South Africa. Tuliona alivyofika South alifanya kitu kama hicho, akaingia dili pamoja na Warner Group Music. Sasa kiukweli Mjerumani ambaye ni meneja pia wa Konde Music na ni meneja wa Harmonize, lakini pia kwenye lebo ya Konde Music Worldwide yuko kwenye management, akaja akazungumza jambo ambapo alizungumza kabisa akaweka wazi ya kwamba hata wao wameshafanya hivyo, sio tu msanii Diamond Platnumz, lakini hawapendi kuweka vitu in public, hawapendi kuweka vitu kwenye hadhara kwa sababu walisaini, waliingia mkataba, lakini hawakufanya ikawa in public kwamba waeke ionekane, wafanye kushow off, lakini ni kitu ambacho tayari walikuwa wameshaingia mkataba na Konde Music Worldwide na kusimamia kazi za mwanamuziki mkubwa tu ambaye ni Harmonize, lakini pia na baadhi ya kazi zingine za wasanii wanaotoka kwenye lebo ya Konde Music Worldwide. Sasa hichi kitu tukaona kama mafansa hawajakubali alichokizungumza Mjerumani, ikawa kama imekuwa watu wanaulizana, yakawa kama yamekuja maswali. Sasa mimi niko kwa ajili yako na umeisikiliza vizuri klipu ya Country Wizzy, namna ambavyo amezungumza, alivyoweza kuulizwa katika exclusive ya interview, na amezungumza namna ambavyo ilimpasa yeye kuzungumza na akaweza kutupa jibu ambalo tulikuwa tunalihitaji kutoka kwake, ya kwamba kile ambacho tulikuwa tunakifahamu kuhusiana na yeye, lakini pia kuhusiana na Konde Music Worldwide, kuhusiana na Konde Music Worldwide, Warner Music pia, ya kwamba je, inafanya kweli kazi na Konde Music Worldwide ama ilikuwa tu ni propaganda? Sasa tumekuja kujua reality kwamba is true, Warner Music Group inafanya kazi na Konde Music Worldwide, na hiyo ipo kabisa rasmi, na sio kwamba ni kitu tu cha kubunia bunia ama walikuwa wanazungumza tu kwa sababu wameona kwamba Diamond amefanya. No, tuliona kwenye ngoma ya hashtag Attitude wakati imetoka tu ile mwanzo, ulikuwa ukichukua kipande chochote cha ile ngoma ukiwa unataka kuiupload sasa kwenye platform yako ambayo unaitumia, labda ni kwenye channel yako ya YouTube, ama ukiwa unataka kuifanyia vyovyote vile kuitoa iwe kama ni kazi moja kati ya sehemu za kazi zako, ulikuwa unapata notification ambayo ilikuwa inakulimit kwamba huwezi kufanya hicho kitu ambacho unataka kufanya, kuenda kwenye moja kati ya kazi zako, labda una upload, kwa sababu hiyo ngoma ilikuwa iko chini ya Warner Music Group. Lakini sio tu hiyo, hata ukichukua ile ngoma ya Bedroom sasa hivi ninavyozungumza na wewe, ile ngoma iko chini ya moja pia kati ya Warner Music Group, ni moja kati ya kazi ambayo inasimamiwa na Warner Music Group, lakini pia ni moja pia kati ya kazi ambayo kiukweli ukitaka kuifanyia kitu chochote, ukitaka kuupload, ukiichukua ukiweka kwenye platform yako, utapata tu copyright strike na vitu kama vile, kwa sababu ina haki miliki kutoka kwenye Warner Music Group. Kwa hiyo iko chini kabisa ya usimamizi huo, kwa hiyo unapata ile limited kwamba huwezi kufanyia chochote ile kazi, unakuwa uko limited, mambo ya copyright basi kule yanahusika. Sasa tumeona ni kwa namna ambavyo ameona basi Country Wizzy athibitishe, kwa sababu watu hatujapata muda, hatujapata time kumuhoji Harmonize, unaona, tumuulize what is happening, ni kweli kwamba Warner Music Group pia wanasimamia kazi zako? Hatukupata mwafaka wa kuzungumza hilo jambo na Harmonize mwenyewe kwa sababu amekuwa so much busy his time kutengeneza High School the album, lakini pia movement zingine ambazo anafanya kushoot hii moja kati ya ngoma ambazo zitakuwepo kwenye album na ngoma nyingine nyingi ambazo anaendelea kushoot ma location, so imemuia ngumu kuweza kucommunicate na sisi, lakini pia kuweza kuingiliana na sisi kutueleza je, is this reality kweli kama hiyo Warner Music Group inasimamia kazi za Konde Music Worldwide right now kama alivyoweza kudhibitisha Country Wizzy. So tulivyopata mwafaka wa kusikia hiki kutoka kwa Country Wizzy ambaye naye amepata bahati ya kufanya exclusive interview mbalimbali kwenye media tofauti tofauti, ametueleza kabisa kwamba mambo mengine kwenye management sio lazima show off, mengine unafanya kwa siri kwa sababu you never know nani ambaye yuko behind yako akutakii mema, ama nani ambaye pia anaweza akafanya figisu tu Usifanikiwe kwenye lile lengo lako. Lakini the reality na ukweli uliopo ni kwamba Warner Music Group haisimamii tu kazi za Diamond Platnumz, no, lakini pia Harmonize amebahatika kuingia kwenye listi ya wasanii ambao kazi zake zitakuwa zinasimamiwa na Warner Music na itakuwa inafanya kazi na Konde Music Worldwide. Ameweza kudhibitisha hilo. Country Wizzy ni rasmi kabisa na ni kitu ambacho kipo. So tukizungumzia kuhusiana na ile moja kati ya posti ya Mjerumani, tunadhibitisha na hili la Country Wizzy, lakini pia na Harmonize naye pia baada ya kuona ile aliweza kupakia kitu kwenye Insta story, ilikuwa kama fumbo, akaandika kabisa. Unaona, sio lazima kila kitu unakiweka in public kwa sababu vita vinakuwa vingi. Hii ikionyesha direct kabisa kwamba kumbe hizo wanafanya, ila wao hawaweki tu hadharani tuweze kuona. Nimekujuza ambayo ulikuwa ufahamu, ili nawe pia uweze kujua kabisa ya kwamba Warner Music Group wanasimamiaje kazi na ni kwa namna gani ambavyo Konde Music Worldwide nao wamethibitisha kwa Warner Music kufanya kazi nao. Mimi ni Tetena wako Aniana, hakikisha una subscribe kwa ajili ya mastori kibao, lakini pia una turn on notification ili uzidi kuwa baraka vizuri. Bye bye.